Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu, Wahashamu Maaskofu wasaidizi, Mheshimiwa Padre Richard Jira, Mheshimiwa Padre Charles Kitima, Mheshimiwa Padre Vincent Mpwaji, Chancellor, waheshimiwa mapadri wote, mashemasi wote, mafrateri wote, watawa, wawakilishi wa kamati tendaji na familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Heri ya sikukuu. Nimefarijika kusali pamoja nanyi adhimisho hili ambapo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa upadre. Aidha, namshukuru kila mmoja wenu kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi kushiriki adhimisho hili. Hongereni sana. Napenda kuwashukuru mafrateri wa seminari yetu ya Segerea ambao wameshiriki na wamehamasisha nyimbo ambazo zimepamba adhimisho hili. Asanteni sana. Nawashukuru watawa, viongozi wa kamati tendaji ngazi mbalimbali na waamini wote walioshiriki pamoja nasi katika adhimisho hili. Asanteni. Nawashukuru vyombo vya habari ambao mmejitokeza na mnashiriki vizuri. Asanteni kwa kuinjilisha kwa namna hiyo. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Sambamba na hayo, naomba niwaangalishe, mnaonaje kanisa letu leo? Mnatambua kwamba karibu lingewatema na mapadre pia, manake tunakokwenda hata maadhimisho ya Alhamisi Kuu inawezekana mapadri wengine wakakaa nje tunakokwenda. Na kwa sababu hiyo, mapadri wapendwa na waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, niwakumbushe tena juu ya azma na mpango wetu wa kujenga kanisa kuu mbadala kule Geza Ulole. Niwaondolee hofu. Nasema kanisa kuu mbadala kwa sababu sina nia ya kulifuta hili kama kanisa kuu. Litaendelea kuwa kanisa kuu kwa hadhi yake na historia yake, lakini tunahitaji kanisa lingine mbadala ambalo litakidhi mahitaji na maadhimisho makubwa ya kijimbo. Bila shaka tumeshatangaza katika awamu mbalimbali mpango huo wa ujenzi wa kanisa kuu la Bikira Maria Mama wa Mungu Theotokos kule Geza Ulole. Tumetangaza pia namna ya kuchangia ujenzi wa Theotokos. Tulisema kwamba tunamuomba kila mbatizwa Achangie shilingi 2,000 kwa mwaka kwa miaka michache, miaka kadhaa. Mwaka huu tunaomba hiyo michango maalum ya ujenzi wa Theotokos ikusanywe na iwasilishwe ifikapo tarehe 30 mwezi wa 5. Ni muhimu tuzikusanye kusudi kazi ianze. Nilitamka kwamba tutapata fedha za ujenzi kwa njia zifuatazo. Moja, kwa mchango wa kila mbatizwa. Mbili, kwa kutoa kutoka bajeti ya kawaida ya jimbo. Naposema bajeti ya kawaida ya jimbo, nielewe vizuri. Shughuli nyingine za jimbo zitaendelea, lakini kuna shughuli ambazo zitasimama. Mathalan, zile parokia zinazokuja ofisini kuomba msaada kwa ajili ya kununua maeneo, kwa ajili ya kujenga nyumba za mapadre, kwa ajili ya kujenga makanisa, kwa ajili ya kujenga shule, hayo yatasimama. Lakini mambo mengine ya jimbo, ikiwepo pia misaada kwa zile parokia tegemezi, yataendelea. Namba tatu, tutaomba fedha kutoka kwa Wakristu wanaojiweza zaidi, na tutawaombeni mapadre mtudokezee waamini wenu wenye uwezo na utayari, kusudi tuwadodose, tuwaalike waweze wakachangia kadiri ya uwezo wao. Tayari wako wachache ambao kimya kimya wameanza kufanya majitoleo yao. Sasa hivi natambua inawezekana zimeshaingia nyingine, lakini natambua kwamba wako watatu ambao wameshakuja kwangu wakiomba kunikabidhi fedha kwa ajili ya ujenzi wa Theotokos. Wawili kila mmoja alichangia milioni 1. Mmoja alichangia milioni 3,500,000. Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo, tuwape fursa. Mtapewa sala maalum ya kusali na kusindikiza kipindi cha ujenzi wa kanisa hilo. Naomba tushikamane kwa sababu hii ni kazi yetu. Kanisa hili tunamosalia leo na ambalo nimesema tusipokuwa macho litatutema, wengine tutakaa nje, ni nzuri la kihistoria, limejengwa takriban miaka 120 na ushee iliyopita. Lilipojengwa, lilijengwa kwa misaada kutoka Ujerumani na lilijengwa na Wabenediktini wa Jerumani. Leo hii Mbenediktini Mjerumani ni wewe na mimi. Leo hii Mjerumani ni wewe na mimi na kila mwanajimbo wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mungu atujalie umoja, ushiriki na ukereketwa kusudi tutekeleze kazi hii kwa namna inayompendeza na inayoujenga utawala wake. Sambamba na hayo, naomba niwatangazie kama ifuatavyo. Tumepandisha vigango vifuatavyo na kuvipa hadhi ya parokia teule.
Cha kwanza ni kigango cha Nyantila. Nyantila iko chini ya parokia ya Buza. Hongera paroko, utume mwema, wape salamu zetu. Nimeitangaza kwa sababu paroko mwenyewe amekuja na ameomba tuipe hadhi ya parokia teule. Nimeridhia. Ninaomba nitangaze kwamba tumepandisha kigango cha Yongwe kuwa parokia teule. Yongwe inahudumiwa na parokia ya Chanika. Paroko wa Chanika alikuja kuniona, akaniomba, tumejadili na tumeipa Yongwe hadhi ya kuwa parokia teule. Napenda kuitangaza pia Minazini ambayo iko chini ya parokia ya Kitunda kuwa parokia teule. Paroko wake hajaomba, lakini nimetazama na kuamua kwamba ipande ngazi. Mwite paroko wa Kitunda. Tumepandisha kigango chako cha Minazini kuwa parokia teule. Ukisindikize kiende kikawe parokia kamili. Asante. Leo tunavyoongea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 159. Tunazitangaza parokia teule zifuatazo kuwa parokia kamili. Ya kwanza ni Mbweni Teta. Hii inasimamiwa na parokia ya Boko, lakini tunamteua Padri Cosmas Kangwele akawe paroko wa Mbweni Teta. Ila utaanza kuishi kwa paroko wa Boko wakati ukisimamia ukamilishaji wa mambo ya Mbweni Teta. Tunaitangaza parokia teule ya Mbopo kuwa parokia kamili. Hii itahudumiwa na Padri Joseph Luena kama paroko wake wa kwanza. Ni mfupi kidogo, lakini akisimama mtamuona. Tunaitangaza Nyakasangwe nayo kuwa parokia kamili. Hii nayo Mbopo inatokana na parokia ya sio Boko, Madale, na Nyakasangwe pia inatokana na parokia ya Madale. Nyakasangwe itahudumiwa na Padri Joseph Nkusi, asimame kama yupo. Sawa. Huyu ataanza kuihudumia Nyakasangwe akitokea parokia ya Mivumoni.
Namtakia kila jema. Kutokana na hizo tatu kuwa parokia kamili, Jimbo Kuu la Dar es Salaam sasa litakuwa na parokia 162. Kuna mapadre ambao wanapewa huduma mpya. Wa kwanza ni Padri John Bosco Mligo ambaye kwa sasa anahudumu katika parokia ya Mbagala Zakhem. Huyu tunamtuma aende parokia ya Pande Msakuzi kama paroko msaidizi. Padri John Bosco Mligo, kama upo simama. Simama hapo wakuone. Huyu ni padri wa jimbo la Njombe. Kila laheri. Uripoti tarehe ya 2 mwezi Aprili. Padri Thomas Njue ni padri wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Huyu anakuwa paroko wa Mikoroshoni. Padri Thomas Njue, simama wakuone. Njoo wakuone. Hayo, huyu ni paroko wa Mikoroshoni. Utaripoti tarehe ya 2 mwezi wa 4. Kila laheri. Padri Canisius Hali aliyekuwa Mikoroshoni anatumwa Makongo Juu kama msaidizi wa paroko. Huyu mnamfahamu. Ataripoti tarehe ya 5 mwezi wa 4. Padre Israel Kla, mnamfahamu? Yupo? Wanakuona. Huyu anatumwa kuwa paroko msaidizi Kibaha. Utaripoti tarehe ya 2 mwezi wa 4. Nadhani nimewadodosa wote, nawatakia utume mwema.